Simama hapo ulipo. And then tell God unachokitaka. Just tell God. Just tell God kile ambacho unakitaka. Make sure you open your mouth and make sure you speak. Just tell God. Just talk to him. Tell him. Tell him. He is your father. He is your God. He is your father. Tell him. Tell him. Ametupa hizi siku tatu za upendeleo. Amen, amen. You can sit. On Saturday, Jumamosi kwenye Fagia Fagia, nilikuwa nafundisha juu ya thamani. And then during the time of prayer, the power of God was everywhere. Touch people, fungua watu. Wangapi tulikuwa Jumamosi? Tulikuwa kwenye Fagia Fagia Jumamosi. Mwishoni, kabla sijatamka zile baraka za mwisho, na nikaanza kuombea mtu mmoja baada ya mwingine, wale ambao walikuwa wamepata shida. I'm taking you somewhere. Praise the Lord. I'm still building my foundation. So when I was praying for them, wakati nawaombea, kulikuwa na watumishi wa Mungu hawa kina Boniface, kuna kitu ambacho kikajaa sana kwenye moyo wangu, na kuna namna ambavyo wakati nawaombea, kuna eneo lilikuwa kila nikili address vinatokea vitu vingi pale within a very short time, alafu mtu anafunguliwa. Nataka nianze ku address hayo maeneo, na ukinisikiliza kwa makini, kuna vitu Mungu atakufanyia kabla tarehe 31 mwezi wa 12. Praise the Lord. Narudia tena, ukinisikiliza kwa makini, before December kuisha, tuko December, na December unajua ni mwezi wa bonus. December ni mwezi wa you receive your testimony before tarehe 31 in the mighty name of Jesus. Okay, let me start. Ili upokee your testimony, ili upokee your miracle, kuna kazi ya spirit zinahusika. Kuna kazi za roho zinahusika. Na hili usipokee matokeo yako, pia kuna kazi za roho zinahusika. Tofauti yetu ni nini? Muulize jirani yako, tofauti yetu ni nini? Muulize jirani yako. I discuss. Mimi nishakwambia ili upokee spirit zinahusika. Ili usipokee spirit zinahusika. Sasa what the difference? What is the difference? Tofauti ni nini? Remind you, there is no good answer kama roho haijahusishwa. Roho wa Mungu.
Na hakuna matokeo mabaya au ya ovyo kama roho pia haijahusishwa. Sasa tofauti yetu ni nini? What the difference? Tofauti yetu is on how we see things. Tofauti yetu ipo katika namna ya kuona vitu. Mwambie jirani yako, tofauti ipo katika namna ya kuona vitu katika roho na katika mwili. Sio watu tulivyokaa hapa eh? Kuna mtu yeye anaamini kabisa, huyu aamini katika roho, anaamini katika akili yake kwamba anaweza akahifadhi vitu vyote anavyofundisha hapa. You need the help. Kwa tunaanzia kwa jirani yako. Tofauti ni katika namna ya kuona vitu. Seeing in the spirit, kuona katika roho. That's the difference. That's why haya ni madhara ambayo tunayo hata kwenye society. Sio kila anayekuuliza unafanya kazi gani kwenye jamii ana appreciate kazi yako, hapana. Kuna mwingine anauliza unafanya kazi gani ili ajue anakuweka wapi. Huyu anaona katika nini? Katika nini? Katika nini? Katika mwili. Biblia inasema walipomuona Yesu, hekima aliyokuwa nayo, uwezo wa kiungu aliokuwa nao, walistaajabu sana, kwa sababu havikuendana na umri wake. Hawa walikuwa wanamtazama katika mwili. Ndio maana confusion hauwezi ukaiskip, kwa sababu you are a human being. Kuna saa utaangalia katika roho, alafu pale majibu yanapochelewa unaanza kuangalia katika mwili. Na siku zote vurugu za majibu haziko kwenye alfa. Alfa kuna namna tu ukisha gain vizuri kwenye alfa ukatembea, vurugu ipo kwenye omega. Ndio na Mungu anasema mimi ndio alfa na omega, aliyekuwepo na atakaye. Nisome hiyo Ufunuo. Wakati mtumishi wa Mungu anatusomea, tofauti yetu ipo kwenye namna ya kutazama vitu.
Ufunuo wa Yohana 22:13. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Ufunuo wa Yohana 1:17. Naomba nisomee Ufunuo wa Yohana 1:17.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Rudia tena mtumishi.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Nataka nikuulize swali. Huyu anasema nami nilipomuona niliogopa. Alikuwa anamuona katika nini? Mtumishi wasomee tena. Anasema alipomuona aliogopa. Unafikiri alikuwa anamuona katika nini?
Alikuwa anamuona katika spirit, alikuwa anamuona katika roho. Kwa alipokuwa anamuona katika roho, aliogopa sana, na yeye akaanguka chini kifudifudi. Alipoona katika roho, akaingiwa na humbleness na unyenyekevu, akawa humble. Alipomuona katika roho, kiwango chake cha kuamini kiliongezeka. Trust. Sawa eh? Lakini tumaini likajaa. Sawa, hapa nitumie neno imani. Imani yake ikaongezeka, tumaini lake likaongezeka. Alafu akasalenda. Sema tena mtumishi. Sawa eh? Akasalenda. Endelea, sorry.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi.
Angalia, akaweka mkono wake wa kuume. Alipoweka mkono wa kuume akasema usiogope, kwa sababu alielewa kabisa huyu mtu anatazama katika roho. Kwa hiyo anavyotazama katika roho, alitazama katika roho. Kwa hiyo alipotazama katika roho akaogopa. Alipoogopa, maana yake kiwango chake cha unyenyekevu kiliongezeka. Alafu katika unyenyekevu imani yake iliongezeka. Alafu vitu vyote vilipoongezeka, ndipo akaekewa mkono wa kuume. Kwa lugha nyingine, ndipo muhuri ukagongwa kwake. Alafu akaambiwa fear not, usiogope. Kwamba alifika mahali katika roho aliona. Kumbuka hiki ambacho anakiona hata jirani yake alikuwa hawezi akakiona. Maana yake hii ni encounter yake ya kuona. Alitazama katika roho, na alipotazama katika roho, listen to me, alipotazama katika roho, roho yake kajawa na hofu. Na alivyojawa na hofu, ndio Mungu akaambiwa katika roho, usiogope, mimi ndio Alfa na Omega, mimi ndio mwanzo na mwisho. Alafu akawekewa mkono wa kuume juu yake, akagongewa muhuri juu yake. Listen to me. Huyu mtu akitoka nje katika mwili, akitoka nje katika mwili, baada ya kuona katika roho, akitoka nje katika mwili, anapokuja katika fresh, katika mwili, namna ambavyo atakuwa anakabiliana na vitu ni tofauti na kabla hajaona katika roho. If you see yourself unapitia fear, ukiwa unapitia hofu, na hofu ndio kipengele kilichoandikwa mara 365 in the Bible. Ukiona una hofu, jua kuna namna ya kutazama kwako ni tofauti, na haujafika hali ya kutazama katika roho. Alafu Mungu akagonga kitu katika roho. Anapogonga kitu katika roho, when you come out my dear, unapotoka nje, namna utakavyoangalia kansa ni tofauti na daktari anavyoiangalia. Namna utakavyoangalia poverty ni tofauti na mwanadamu anavyoangalia. Listen to me. Kuna testimony na kuna extravagance testimony. Hujanielewa. Kuna testimony ambayo ukieleza nobody, hakuna atakayestuka. Lakini kuna level ya testimony ambayo it is my prayer before the end of this month, utazame katika roho. Kandaramasha karabara. That is the level of the testimony we want to testify before the end of this year. My Jesus. Yesterday I received a call. Huyu mama ni mtumishi wa Mungu, alikuwa kwenye fagia fagia.
Akaniambia, "Pastor, ulipokuja kuna statement ulitamka Jumamosi wakati unatuombea watu wote. Ulipotamka, nilikwambia Jumamosi niliombea mmoja baada ya mwingine. Mwishoni akaniambia ulienda exactly kwenye main challenge of my life. Sijawahi kumanifest. I'm the servant of God. I'm serving God. Ninaombea watu wanafunguliwa, watu wanaona miracles. But hivi vitu sikuwahi kufikiria. Lakini ulipokuja, ulipotamka, until today na changes in my life. Nimefunguliwa. Listen to me. Ni kwa sababu nilitazama katika roho. Na nilipotazama katika roho, kuna muhuri ambao umegongwa, na huu ndio ujasiri tulio nao. Ukiona kuna spirit of fear, ukiona kuna hofu inakutafuna, jua kabisa kuna muhuri haujagongwa. That's why let me tell you today the things. Watu wengi wana ujasiri wa msisimuko. Mwambie jirani yako, ujasiri wa msisimuko. Watu wengi they are not waiting, hawasubiri katika roho. Watu wengi hawasubiri katika roho. Yesu aliposema nanyi mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akishawajulia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, nanyi mtakuwa mawakili, mtakuwa mawakili wa siri. Kwa lugha nyingine, huyu Roho mkimshampokea, kuna vitu mtavitazama katika roho, na mkivitazama katika roho mtatengeneza miracles, mtatengeneza miujiza ambayo hakuna ambaye ashawahi kuifanya. Ndio maana Yesu alisema hata zile kazi kubwa ambazo mimi sijazifanya nyinyi mtazifanya. I'm here to tell you, tukikaa katika roho alafu na yeye akatugonga na mkono wake, kuna testimony itazaliwa in your business, kuna ushuhuda kwenye biashara yako, kuna ushuhuda kwenye familia yako, kuna ushuhuda utatokea ambao haujawahi kutokea. Are you here somebody today? I was just my friend. Tukiwa tunaomba, kama my brother, nikamwambia now I see myself I can face any battle with the demons. Yeah, akaniambia doze doze doze. Nikamwambia we can face. We can face. We can face. We can face. Wapi mahali pa kwenda? Tukaanza kushughulika nazo. Ni injili ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. I'm telling you, kuna mahali tulikuwa tunaenda tukiombea hivi, maroho yanatazama namna hii tu, alafu anakunja nne. Kama my brother, our time is not yet. Nikamwambia muda wetu bado. Nikamwambia muda wetu bado. Bado kuna muhuri hatujaupata. That's why ukimwombea mtu unaanza kumsikiliza na yeye kwamba unajisikiaje? Haya jikaze tu. No, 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 no. Kwamba kuna muhuri bado haujagongwa. Lakini siku nilipoona muhuri umegongwa, sikuhitaji conversation na mtu yoyote. Nilipaki vitu vyangu, nikasema let me go to the village. Let me go to the village. Na nilipoenda kijijini, nikasema hawa ndo wazuri, kwanza hawanijui. Nikasema hawa ndo wazuri, kwanza hawa hawanijui. They know nothing about me. Wanachojua Ni namna nilivyojitambulisha kwao. Na mimi nilikuwa najitambulisha kwa kishindo. Kwa nini? Kwa kishindo. Nimeona tu nitumie likizo yangu hii, niko busy mno na injili, nije nifanye charity kijijini. Wapi? Wapi? So nilipokuwa kule in the village, when I was preaching the gospel, nilipokuwa nahubiri injili, katikati ya kuhubiri naona spirit is na manifest. Spirit zinapiga kelele. In my spirit, that is my first experience. Hiyo ndio experience yangu ya mara ya kwanza. Yaani sana wewe unapoenda kwenye interview baada ya leo au ofisini wakikupandishia mshahara wako, yani hutaki kustuka mbele ya boss. Yaani boss anatakiwa aone kwamba kukulipa wewe milioni 20 hakusaidii. Yaani wewe ndo unamsaidia. Receive that manifestation. Niliporudi kwenye guest book, nikamwambia Mungu, this is my first experience. Kesho yake wakaletwa watu wengi zaidi, lakini sikuwa na hofu yoyote. Why? Why? Let me tell you something. Kwenye mambo ya kiroho, if you are not careful enough, akili yako ndio itakuwa inaona, alafu akili yako hiyo hiyo ndio itakuwa inakukatisha tamaa, kwa sababu vitu havitakuwa vinatokea kama vile ambavyo akili yako inataka. Ongea jirani yako. Hivi unajua, if not tomorrow, basi kuna siku nitakuelezea. Leo sitaki kuingia huko. Hivi unajua akili kwa tafsiri ya kiroho haiko kwenye ubongo tu. Do you know that? Eh? Eh? I'll teach you one day. Akili. Kwa madaktari hapo mniache. Na mimi ndo taaluma yangu. Sawa? Eh? Akili kiroho haiko kwenye ubongo tu. Hata kwenye mkono wako kuna akili. Katika Omega, akili hutumika sana kwenye kuharibu testimony. Biblia inasema hivi, utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa mara ya kwanza. Nimekwambia hapo, mara ya kwanza nilikuwa naenda mtaani, nothing kinatokea. Lakini siku nilipokutana kitu rohoni, kumbuka Mungu akikupa nafasi ya kuona, listen to me, kila mtu hapa kwa kiwango chake anaona. Kila mtu hapa kwa kiwango chake anaona. Kila mtu hapa kwa kiwango chake anaona. Okay. Last week one of my daughter akanipigia simu, akanipa stories zake, stories za ofisini kwake, nikazisikiliza. Nikamwambia sawa. Nikamwambia come and see me. Yeye kwangu wakati anakuja kuongea na mimi, yeye anachokiona ni kazini ya Toboi. Maana barua tayari. Na tayari ashampa frustration za kutosha. Ila mimi in the spirit sioni ile barua physically, tayari anayo, anatakiwa kasaini kwa nani? Kwa HR. Lakini mimi rohoni I don't see that. Mimi naona testimony ile barua kuchanwa na kuambiwa endelea na kazi. Kwa alipokuja wakati naongea naye nikaona spirit behind, nyuma ya barua kuna roho. So nilipo cast out that spirit, nilipotoa ile roho nikamwambia ondoka, nenda kwa amani. And then anaenda kwa HR, nimekuja kusign ile barua. HR akaichana ile barua mbele yake akamwambia you don't have any issue, endelea na kazi. Ndio nimesema most of us, ukinisikiza kwa makini utagundua kushindwa kuona kuna kupelekea wakati mwingine unazungumza katika mwili na kuharibu ile kazi kubwa ambayo tayari ushaitengeneza kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kuna level unafika, ataki za nje, yani mashambulizi ya nguvu za giza kutoka nje, ili aweze kupenetrate, ili aweze kupita, ni lazima wewe mwenyewe uhusike kwenye kuziruhusu zipite. Talk to your neighbor. Ongea jirani yako. Angalia, angalia. Nilikwambia hivi, watu wengi wanaingia kwenye gharama kubwa kwa sababu ya nini? Msisimuko. Hivi neno zuri ni lipi? Niseke na msisimuko. Mwemko, eh? That's why leo you can trust the Lord. Unaweza ukamwamini Mungu kwa kufanikisha kuolewa kwa haraka. Alafu baada ya muda ukiangalia, I'm approaching December. No one ananiambia I love you. No one. Unaweza kusema any man can deserve. Before haikuwa any man. Listen to me. Before haikuwa, listen to me. Hapa kila mtu tulivyo ana size yake. Na sio kila size ya mtu inakutosha wewe. Sawa eh? Hapa tulipo wapendwa, hata tubarikiwe vipi, kuna mtu hapa size ya utajiri wake hautakiwi kuzidi bilioni 100. Bilioni 100, kwa sababu ukizidi kwa wakati huo atakuwa kichaa. Sawa eh? Kuna mtu hapa Mungu anajua kabisa kwamba huyu kwa mtu wa design yake nikimpa hataweza kufiti, kwa sababu hajui kutofautisha haongee nini kwa wakati gani na reason. Hivi uko na mtu yani ukiwa naye akiwa anaongea mko na watu wengine, yani unashika roho, yani unaminya break hivi. Kwa Mungu anasema sitaki disappointment. Listen to me. Hofu nyingi ya maisha ni kwa sababu watu wengi wanatoka kabla hawajamaliza kuona kwa usahihi. That's why hauwezi kuniambia Januari Mungu alikuonesha kujenga nyumba, alafu uniambie kwamba mpaka ulipofikia sasa hivi hauna tumaini tena kama unaweza ukawa na nyumba. Uliona kwa Mungu yupi? Uliona kwa Mungu yupi? Kwa sababu kuna saa unaweza ukajikagua wewe ukawa ni mtakatifu na ukajihesabia haki. Lakini let me tell you something, kama ulikaa chini hivi na Mungu akakwambia now it is your time to shift, huu ni muda wako wa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, maana yake ndani yako hautakuwa na hofu. Lakini yule ambaye ni kwa sababu ya mwemko all the time anakuwa na hofu kwa sababu hakuna muhuri wowote uliogongwa. Kumbuka huyu anasema aliona, lakini ukienda deep unagundua hivi aliviona katika roho, na alipoviona katika roho unyenyekevu uliongezeka sana. Let me tell you something, ikifika mahali ukaona una give up, unakata tamaa, jua kuna kiwango cha unyenyekevu hakipo, sababu kila aliyeona katika roho unyenyekevu uliongezeka. Usipige tu makofi yenye ujazo. Bwana Yesu asifiwe. I won't forget. Kuna siku nimesimama madhabahuni, ndio kipindi hiko Mungu ananipitisha kwenye hii shule. Nikasema tu nilipofika kuna spirit nikaiona. Yaani hii spirit nimeiona hata kabla ya ibada. Nikapambana nayo kweli kweli. Alafu nikasema leo dakika 20 nzima nasema tu in the mighty name of Jesus, nothing. Nothing. Unajua kuwaga kuna jasho jembamba au kuna jasho la hali ya hewa. Likatoka jasho jembamba na jasho la nini? Lakini nikasema no, kile. Sasa hapa kuna makundi mawili. Kuna wanaoona sawa na ambao hawaoni sawa. Kuliko pale mbele tu nasema in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Natamkisha maneno, natamkisha maneno.
Baadaye nikiwa nimetulia tu hivi, sina maneno, maneno yameisha, na kipindi hiko maneno yalikuwa machache. Yalikuwa maneno ndio bado niko shuleni sasa. Kwa hata roho naye kutamkisha watu maneno kwenye maombi ni kazi, mtumishi. Yaani bora uombe mwenyewe, sio kutamkisha watu. Kwa sababu ni lazima spirit yako iwe naona katika roho ili unachokitamka kiweze kuona matokeo. Au nikupe ujaribishe. Nikiwa nimeishiwa na nguvu, nikasema namna hii. Nikasema tu, you are a good father. Yale madimoni niliyoyaona yakaanza sasa. Asisi walikuwa wamechoka si muda mrefu, na nishatoa matangazo mengi kama mje mmejiandaa nini na nini. I'm telling you, tulitembea kwa mwendo wa masaa mawili mengine tena, hakuna aliyechoka. Lakini ningesema labda hii ni portion ya kesho. I'm telling you, kesho ningesimama, kile kitu kisingetokea. Siku zote, siku zote hofu, hofu, hofu ina tafsiri nyingi na hofu ina maana nyingi. Kuna saa ukajiona hauna hofu, kumbe deep down in your spirit hata ile hali ya kuanza kutafuta different of options, yaani kwamba Mungu labda njia hii, tayari hiyo ni hofu. Haleluya. Na ni kwa sababu, hebu nisomee Wakorintho wa pili 4:18. Kuna kitu hapa nataka nikueleze. Najaribu kukuonesha kitu fulani. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Bali vinavyoonekana. Anasema tusiviangalie vinavyo, tusiangalie vinavyo, tusiviangalie vinavyoonekana. Ukiangalia kinachoonekana, kinachoonekana hakina muda mrefu. Kinachoonekana hakina muda mrefu. Kinachoonekana hakina muda mrefu. Lakini kuna kile ambacho hakionekani. Ndio maana Mungu akikubariki na kitu fulani, anapokubariki na kitu fulani, maana yake according to God's plan lazima aki uplift kila siku. Sababu kikishaonekanika amekubariki leo katika level fulani ya maisha, lazima baada ya muda akubariki tena, sababu ile level tayari imeshaonekana. Lakini kuna kile ambacho katika roho hakionekaniki, na hiko ambacho hakionekaniki ni cha muda mrefu, na hicho hauwezi ukakiona kwa macho ya mwili, unakiona kwa macho ya roho. Maandiko yanasema tusiangalie kile ambacho kinaonekana, kwamba kuna vitu ambavyo vinaonekana. Kuna siku nilifundisha about parental blessing. Wangapi wanakumbuka parental blessing? Baraka za baba, baraka za wazazi. Wangapi wanakumbuka? Wale mara nyingi full package ya parental inatoka baba anapokaribia kuondoka duniani. Kwa hiyo baba akikubariki, ukitembea na picha ya baraka zake yeye, ndio limit yako. Yaani ukitembea na picha ya baraka zako, I mean zake ambazo umeziona za one house or two house, hiyo ndo limit yako, sababu iko ndicho ambacho umekiona. Lakini ukitembea na kile ambacho kilisababisha kabla hajafa akakutamkia baraka, sababu ili akutamkie baraka kuna kisichoonekana amekiona, Na kisichoonekana hiko ni cha milele. On Saturday kuna mtu mmoja wakati namwombea, ile mizimu ikasema huyu anapenda sana kuwa kama wewe. Nikasema Yesu nakushukuru, kama kuna mtu duniani anapenda kuwa kama mimi, si jambo la kumshukuru Mungu ile watumishi. Sina mimi nimeonekana sasa. Sasa jiulize kama anataka kuwa kama Pastor John, ni spirit ipi ambayo ilimuattract? Yaani roho ipi ambayo iliweza kumvuta mpaka kila akiomba anamwambia Mungu, I want to be like your servant. Nataka kuwa jinsi mtumishi wako alivyo. Na kitu gani ambacho kisababisha miungu ya kwao ikamwinulia vita yule kijana? Ni kwa sababu miungu ya kwao iliona visivyoonekana. Ilivyoona visivyoonekana, wakaanza kushambulia lenzi yake ya kiroho ya kuona. The day aliposema I want to be like your servant, I want to be like your servant. Wangapi wanakumbuka? I want to be like your servant. Ile miungu ikainua vita, na miungu vita wakaipeleka kwenye testimony, kwenye shuhuda, kwenye miracles, kwenye miujiza, kwenye maisha yake. Wakakimbilia kwenye vile visivyoonekana. Ataki ya kwanza ambayo inashambulia matokeo, testimony. Kumbuka tunazungumza kwa habari ya Omega, tunazungumza katika mwisho wenye matokeo, mwisho uliobeba utukufu mkubwa. Ataki ambayo adui anaiweka hapo, ataki ya kwanza lazima ashambulie macho. Kumbuka vinavyoonekana hivi kwa nje ni vya muda mfupi, havina garantii, ila visivyoonekana ni vya muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Vita ya visivyoonekana ni kubwa kuliko vita ya vinavyoonekana. Mwambie jirani yako. Mwelezee tena, mwambie mtumishi, ninakuelezea hivi, maana sio hapa ni watumishi wa Mungu. Haleluya. Angalia Biblia hapo ndio kwenye Korinto anasema vinavyoonekana ni vya muda mfupi. You know, let me tell you something. Ndio maana kuna mtu anakumnyanyasa leo kwa sababu ana access ya milioni 1. Lakini wewe manyanyaso yake kwake haya ya kimwili haya ni ya muda mfupi, lakini kwa sababu visivyoonekana, na nisikilize, anayetazama katika roho na akafanikiwa kuona kwa asilimia chache tu visivyoonekana, hata tabia zake ni tofauti. Yaani huyu atahesabu mateso ya kipindi hiki ya kuwa sio kitu kama ule utukufu utakaofunuliwa dakika za mwisho. Yaani huyu hata akifika mahali akiona amechoka. I was telling one of my son, nikamwambia katika mwezi ambao waga naomba sana ni December, kwa sababu even the devil huu ndo mwezi wake wa kuvuna. Sababu this is the month ambao even Christians nao wanafikiria kwamba they need paka, yani paka Wakristo wanafikiri kwamba December wanahitaji holiday paka ya kuacha kuomba. Huu ni mwezi ambao ukijinyosha tu hivi karabasha karamanda, yani ndo unajinyosha hapo arabasatara. Yani huu ni mwezi ambao ukijinyosha tu, oh my Jesus, I'm so thankful. Oh my Jesus.
I'm so sensible. So December is the month, I'm telling you, is the month. Is the month ambayo shetani ana fight kukupa disappointment, kukuonesha ya kwamba from January up to now Mungu wako amefanya nini. But me, I'm here to tell you, there's always kuna grace, kuna anointing ya Omega. Visivyoonekana ni vya muda mrefu. Visivyoonekana ni vya muda mrefu. Vinavyoonekana ni vya muda mfupi. Ndiyo maana watu wengi ambao wana manto ya kikuhani, they are priests. Unajua Yesu alipokufa akafufuka, akatuingiza kwenye ukuhani wa pendo lake. Lakini katika ukuhani napo kuna ngazi. Kuna ngazi. Kuna mtu ni kuhani wa maisha yake binafsi, na kuna mtu ambaye ni kuhani wa maisha ya watu wengi. Na ukiona adui anashughulika na macho, elewa kabisa, elewa kabisa, kuna ukuhani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya macho tunayozungumza hapa ni macho ya aina mbili, aina tatu. Kuna macho ya kimwili, macho ya rohoni na macho ya kwenye moyo. Macho aina ngapi? Alafu muulize mjirani yako, mwambie wewe, mwambie ndugu yangu, wewe waga unaangalia kwa macho yapi sasa? Nimekwambia kuna macho aina ngapi? Kuna macho ya wapi na wapi? Ya wapi? Discuss sasa, discuss jirani yako sasa. Alafu akwambie yeye waga anaangalia na yapi sasa? Haya nyama ndo haya unaona huyu amesuka afro kingi, huyu amenyoa kipara. Na nikupe angalizo, sio siku zote waga tunaona. Sasa wewe ambaye kila siku unaambia wenzako, hey, Mungu amenisemesha hivi. Hey, hauna mali pa kufundisha watu, useme kwamba Jumatano ndio kufundisha. Hebu tuambie. Haya, nimekwambia kuna macho aina ngapi? Sasa ngoja nikupe baadhi ya ishara. Siku zote ukiona kuna kitu kimefanyika na ukasema no, kinatakiwa kifanyike ni zaidi ya hiki. Au siku zote kuna moyo wako kuna huruma fulani ambayo waga inajaa, kuna huzuni fulani ya toba, kuna huzuni fulani ya ibada iko ndani ya moyo wako, jua wewe ni kuhani. Sababu kama hauna hiyo kitu, hauwezi ukawa na hiyo huzuni. Praise the Lord. Sasa nature ya kikuhani ni kuona visivyoonekana ili pawepo na mwelekeo. Don't forget this. One of the main functionality of the priests is to see an invisible for the purpose of the direction. Mwambie jirani yako, kazi ya kuhani ni kuona kisichoonekana kwa ajili ya mwelekeo. Hivi hujawahi kuona kuna mtu anakuinulia vita, sawa eh? Alafu watu wako wote wanakuambia na wewe mtende kwa ubaya, lakini kwa kuwa wewe una neema ya kuona kisichoonekana, sasa sio lazima paka uone yule mtu ameishiwa na nguvu, lakini in your spirit tu kuna roho inakwambia huyu hafiki mahali popote.
Okay. Naomba nifutie hapo nichore kitu. Na hakuna heshima kwenye hii dunia kama haujafanikiwa kuona kisichoonekana. Mwambie jirani yako. Nimekwambia hizi siku tatu hatuzungumzii hapa muujiza wa hela ya kununua parachichi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna macho ambayo ya kimwili, hayo ya kwako hayo yamejaa tamaa na vurugu chungu mzima. Sawa eh? Yale yamejaa, unajilinganisha, mwenzako amenunua Human Air ya milioni 1.5, unasema Mungu jamani, na mimi lini nitanipa? Wakati unataka kumshukuru tu Mungu, na nywele zako na suka kwa mkono zinazidi kuimalika na mafuta ya nazi ukapaka, ni jambo la kumshukuru nani? Lazima uwe very grateful. I'm telling you, I'm telling you. Macho ya kimwili siku zote yanakuondolea kutokuona umuhimu wako kwenye maisha. Macho ya kiroho ya visivyoonekana yanakutengenezea kuona umuhimu wako. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ogopa watu ambao utawafokea, utawasema hawakujibu. Ogopa sana mtu ambaye hakujibu. Yaani lazima kuna siri anayo ya visivyoonekana. Ukishamaliza kufoka au katikati ya kufoka kwako, yeye ndani ya roho yake anasemaje? This is not my life. I change all the words. Nabadilisha maneno yote anayotamka. This is not my level. Hallelujah. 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 Macho ya kimwili siku zote yanakupiga polish. Macho ya kimwili haya ndio yamepelekea watu wengi wanachelewa kuoa na kuolewa. Haya, achana zile ndoto zako za umeshiba kande, unaota mtu mrefu anakuvalisha pete, alafu kuna mkaka kanisani ni mrefu, unaona kuchukua jina lake, Mungu ndo mume wangu. Nilaa kwenye Easter conference moja, nikafika kwenye Easter conference, na kipindi nilikuwa napiga masafa. Kwa nikawaambia, waliniomba sana, nikawaambia nitakuja only for 4 hours. Baada ya hapo na conference narudi Dar es Salaam. Nikafika kule sana shangaa na maombi, wote wananisalimia kwa vizuri kabisa. Kumbe mwenyekiti wao kawaambia mtumishi anayekuja ndio Mungu anaonyesha ndio mume wangu. Wapi? Sasa baada ya upako neema ya Mungu na upako kutembea, nikaenda na wao kuwasalimia na maombi. Nilivyoenda, mmoja katibu akasema tumzunguke shemeji yetu. Shemeji tena. Wakapiga na maombi. Na maombi na maombi. Mimi huyu namjua kwa sababu ndo alikuwa main coordinator wa mwaliko huu wa kuja huku. Macho ya mwili yakapeleka taarifa wapi? Haya macho ya mwili yanaweza yakakuonyesha ya kwamba fulani ndio your divine helper. Au kuna huyo, alafu kambomu milioni 1, anakuambia sina. Macho ya mwili, kwa sababu wewe unafikiria milioni 1 ndio msaada pekee kwenye maisha ya kukupa, ukaanza kumchukia. Kumbe huyu kwake hauhitaji milioni, unahitaji tu mahali fulani ya kutamke ili jina lako lipate kibali. Unahitaji macho wewe ya kuona visivyoonekana. Haya ya kimwili futilia mbali.
Hapo nielewa mpaka hapo. Mwenye anayeona visivyoonekana atatreat watu vizuri. I'm telling you, dunia ile cycle, na wanao pursue ni wale wenye uwezo wa kuona visivyoonekana. Sasa kuna macho haya ya kimwili, haya hatuyataki, haya hatuyataki. Alafu kuna macho sasa ya rohoni. Haya ya rohoni yanaenda pia paka kwenye moyo. Hapa kwenye moyo wa huyu anaitwa priest pia kuna macho. Ukiona hauna moyo wa msamaha sana, jua haujafika level ya moyo wako macho kufunguka. Maana yake macho yako katika eneo la moyo wako kuna upofu. That's why you cannot forgive. Ongea na jirani yako hapo. Alafu muulize jirani yako, kwani testimony unayoitaka, muujiza, ushuhuda wako unaotaka ni kwa ajili ya kujilinganisha na kitu gani au ni kwa ajili ya nini? Unajua hiyo omega hapa, yani neno testimony and miracle ndo lugha zetu humu ndani ya siku tatu. Sababu by any means lazima zitokee in the mighty name of Jesus. Lakini nategemea unaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ulikuwa na uwezo wa kuomba masaa 3 au dakika 40 tu, alafu hauwezi tena kuomba. Macho. Unajua mtu ambaye amesha shift kabisa kwenye macho ya hapa, yuko kwenye macho ya hapa na ya hapa, huyu mtu siku zote kwenye maisha yake katika level ya moyo anatafuta vitu vifuatavyo. Mwanga. Simaanishi mwanga mchawi. Namaanisha nini? Right. Na siku zote tukishazungumzia right, tunazungumzia uumbaji, creation. Lakini katika macho haya tunazungumzia kitu cha pili, kutimilika. Hapa katika mwanga na kuongeza neno lingine, uthibitisho, confirmation. Nimeongea vitu vingapi hapo? Vitu vingapi hapo? Okay. Kwani nikisimama hapa niseme hivi, nasikia ndani ya moyo wangu. Nikisema tu nasikia ndani ya moyo wangu, ili nisikie, narudia tena, ili nisikie, maana moyo wangu umeona. Moyo ulivyoona ukachakacha taarifa, au taarifa ikaja kwenye mfumo wa taarifa ili niiseme. Mmenielewa mpaka hapo? Sasa kuhani katika ile eneo la moyo wake kuna macho. Ndio maana kipindi cha Agano la Kale walikuwa wanatumia neno Urim na Timuni. Haleluya. Soma kitabu cha Kutoka. Kutoka 28 mstari 29 na 30. Hapo anazungumzia mambo ya Urim na Thimumu. Wazungu wanasema, Waswahili wenzetu wanasema thimumu. Wazungu wanasema timumu. Tuendelee.
Kutoka 28, 29 na 30. Na Haruni atayachukua majina ya wana wa Israeli katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu juu ya moyo wake.
Angalia, anasema na nani anaitwa?
Na
Haruni. Nani?
Haruni
Haruni alikuwa ni nani? Kuhani. Sawa eh? Katika moyo wake kulikuwa kuna kifuko. Tuendelee.
atayachukua majina ya wana wa Israeli katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu juu ya moyo wake.
Hapo atakapoingia ndani ya mahali patakatifu, kuwa ukumbusho mbele ya Bwana daima.
Hapo atakapoingia mahali patakatifu patakatifu, maana yake hapo atakapoingia mahali ambako moyo wake, macho yataona visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walikuwa wakiingia hapo, hata kwenye kitabu cha Samueli utaona walipokuwa wanaingia hapo, taa ikiwaka, wanaelewa kuna kitu kisichoonekana kinaonekana, taa ikiwaka. Kwa hiyo wanaelekea kwenye hiyo njia. Taa isipowaka hawaelekei kwenye hiyo njia, kwa sababu macho hayajaona taa kuwaka. Ndio maana nikwambia, ukishakuwa kuhani katika vita ulionayo, ni matokeo katika utukufu wa Bwana kuonekana kwenye hayo matokeo. Ili waweze kuyazuia, ni lazima waguse moyo ambao ndani yake kuna macho. Kwa hiyo hayo macho wakiyawekea giza, kuna mwelekeo hauwezi kwenda. Hayo macho macho yakiwa na nuru, kuna mwelekeo utaenda. Ndio maana kulikuwa kuna vitu viwili hapo, Urimu na soma.
Nawe utie hizo Urimu na Thumimu katika kile kifuko kifuani cha hukumu, nazo zitakuwa juu ya moyo wa Haruni.
Anasema hapa kwenye moyo hapa kuna macho. Haya macho yanaona mwanga, lakini pia kuna utimilifu. Ndio neno hili linaloitwa sema Urimu. Sema kwa sauti mtumishi. Halafu timi. Unajua wakati mwingine nikiangaliaga si wakompei, sawa eh? Sawa, nikiangaliaga niache hayo. Unajua tuache. Bwana Yesu asifiwe. Ikija saa ya kurespond kitu fulani kanisani, be active. Be active. Usiongelee kwenye pua, kwenye pua ongea ukiwa peke yako. Ukiwa kanisani, respond kitu. Use roho and physical, be active. Kwa sababu what if kusema kwako Urimu na Thumimu kuna kitu kinafunguka kwenye moyo wako kwa habari ya kuona, kwa habari ya kupata mwelekeo. Sababu maisha haya yana vitu vikuu hivyo viwili ndani ya macho, yale kuna ndani ya moyo. Pasipo kuona kuna mwelekeo hauwezi kuwa nao. What if wewe ulikuwa naomba ukasikia tu kilimo kilimo, haya ukatoka kwenda kulima tikitiki maji, ule mwelekeo nani kakupa? Kumbe uliona mara moja, alafu taa nyeusi ikawaka kwenye moyo. Taa ilipowaka, kumbe Mungu anataka kuandae. Anasema bado moyo wako haujana utayari wa kubeba hasara, kwamba siku ukiambiwa shamba zima limeungua, je, moyo wako uko capable kubeba hasara? Sababu kwenye kila matokeo unayoyataka weka na reserve ya kupita katikati ya bonde la uvuli wa mauti. One day Jumamosi niliwaambia watu, nilikuwa nafundisha kwa habari ya wadui, nikawaambia 20 years ago back, ungeniambia kwamba mtumishi wa Mungu na yeye ana maadui, ningekwambia no, sababu niliamini is the most safe work. Niliamini ndo kazi iliyo salama kuliko kazi zote, but look, nakwambia ndo kazi iliyo hatarishi. Yaani ukitoka mimi nikudiki mara maneno chuma changu cha mama Mungu na kushukuru nimerudi salama. I glorify your name. Hiyo miaka 20 ungeniambia kwa habari ya wito, ningekwambia is a man of the good job. Is a man of the good job. Kumbe ni kazi ambayo kuna saa wenzako wote wamelala, wewe unalia Mungu nipe cha kwenda kusema, nitaenda kuongea nini kule? Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Nisikilize, macho yaliyoko ndani ya moyo, macho yaliyoko ndani ya roho yana tabia mbili, Yana tabia ya nuru, yana tabia ya kukupa flash. Inapokuwashia taa nuru, maana yake nenda. Ikiwasha giza, maana yake usiende. Na matokeo yoyote kwenye maisha yako yanategemea macho yaliona nini na yaliona kutoka wapi. Haleluya. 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 Kwa hiyo kwa kuhani yoyote lazima ategemee visivyoonekana. Kuhani hategemei vinavyoonekana. Kuhani anategemea visivyoonekana. Kwa kuhani akitegemea visivyoonekana, maana yake kuna matokeo lazima yafanyike. Kuna vitu lazima yafanyike. Ndio maana adui anajua kabisa kwamba unajua kuna saa wewe unawaza ukipata kazi ya milioni 10 ndio umetoboa. Ni kwa macho yako yanavyoona kwa mwili. Mungu akiangalia katika roho, kuna taa ameiwasha kwako, anataka uitazame hiyo taa, uitazame hiyo taa. Ndio maana ukiona Mungu, mtu ametembea na Mungu miaka 5 kwa ishara na matokeo, muheshimu. Sababu si kitu cha, usifikiri kila saa adui atataka hiyo taa iwake. Usifikiri kila saa adui anataka hiyo taa iwake, uone ya kwamba I'm telling you, unaweza ukawa wewe unasema mimi ni kuhani wa familia, ukafikiri kazi yako ni kuzuia tu vifo. Alafu mtu akifa kwenye familia, baba, mbona hukunijulisha? Mungu anakuambia haukutakiwa kuniuliza baada ya kifo. Ulitakiwa uniulize nikiwa kwenye process ya huyu mtu kuondoka duniani. Ndio tukae kikao. Sasa angalia, mara nyingi kikao chako na Mungu nakaa baada au kabla. Mungu, nimeumizwa mimi na BFF. So una BFF 20, 10. Au ulikaa nao, ulikaa kikao na Mungu akakuashia taa. Au baada ya majeraha sasa ndio kasema sasa hivi naagawa watu katika vyumba. Usipoteze muda nayo mambo ndugu yangu. Every day mwambie tu Mungu, protect my heart. Bas, is enough. Protect my heart. Kwa hiyo mtu anapokuja ile taa anapokuta imewaka hawezi kukufyatua. Unajua haya maumivu yamegawanyika. Kuna maumivu yale ambayo wewe ni mwanadamu lazima uwe nayo. Alafu kuna yale maumivu ambayo ni mabaya hutakiwi kuwa nayo. Maumivu ambayo yanaharibu paka mapenzi yako, mahaba yako na Mungu. Hayo sio kwa kweli. Yaani yale ambayo kila ukipiga magoti unamwona tu Maimuna. Ukipiga magoti unamwona shangazi. Nisikilize. Hii Urimu hii. Hii Urimu hii. Na hii Tumimu. Na wapaga hii testimony. Kuna siku mama mmoja alituambia, hii ndio nilikoma kwenda kwenye nyumba za watu. Kwamba twende nyumbani mume wangu amesafiri. Hii milango imefunguka huko sasa tunaitaka unjuka wa kiroho. Unjuka wa nini? Wa kiroho. Tukaenda na ndugu yangu, tukafika pale tukaanza maombi. Ile tunavunja tu ule mlango ambao kuna vitu. Na kulikuwa kuna vitu kwenye kile chumba kile. Yule mzee kumbe alikuwa anasafiri. Mama anajua mume wangu alifanyaje? Ashapanda ndege, kumbe alipofika airport arati ikawaka. Kwa hiyo si ni bosi, akabadilisha ticket, akarudi sasa. Wewe sisubutu tena. Mtumishi wa Mungu yule mzee alikuja cha moto. Cha moto. Nyinyi haya. Yaani tunaruka ukuta upande wa pili ilikuwa na shilingi 350. Yaani hata iliangukia huko nafikiri hata nilijali.
Ndugu yangu, tunajibanza hivi chini ya mti, namwambia uko salama. Nikamwambia mwambie mama yako sitaki tena. Sitaki tena. Usiku ni sikulala. Ni fedheha mpaka mafuta wa Bwana. Nikamwambia ndugu yangu, wewe si uliniambia rohoni Mungu amekusemesha? Sasa baada ya miaka nikutana yule mzee. Ile trauma ile. Ndugu akaniambia, mimi nimuonea huruma yule mama. Sasa nikamwambia wewe kumuonea huruma yule mama. Watu wameweka vitu vyao, lakini ndani ya roho hatukupata nini? Hatukupata Urimu wala nini wala Tumimu. Sisi tukajua tu ni kwa jina la Yesu matokeo yatatokea. Ngoja nikwambie, kuna vitu unavyohesabu ni disappointment kwenye maisha yako, kumbe macho yako hayakuona. Ulijinyanyua tu. Huyo shwa shwa. Unafikiri cha moto. Na yule mzee alikuwa na bodyguard wake, anamwambia wale kule, akasema Mungu wangu. Mambo ya kwenda kuombea nyumba za watu. Eti yani kama ni ya familia, ni paka mwenye nyumba aniambia nipigie mtumishi, haya mambo nyumbani yamekuwa mazito. Napo nimwambie subiri kwanza. Si kichwa kingeondoka kibaba yangu angebaki na mtoto saizi. Yaani niliporudi nililia, ndipo nikagundua machozi yale sikujibiwa kwa wakati huo. Mungu akaja kunijibu baadaye kwa habari ya Urimu na Tumimu. Ndio maana nisikilize, narudia tena, yoyote anayeona kisichoonekana hanaga maamuzi ya haraka. Leo hapa tukimwomba Mungu wa rehemu na tuisikie sauti yake, ni wangapi ambao Urimu na Tumimu waliikosa? Na kumbuka, ukikosea wewe, kuna wengi nyuma wamewakosesha. I'm telling you, unaweza ukajiona, yani unaweza ukajikuta hata wewe ni sponsor wako wa kwenye familia, sponsor yule ambaye ni safi wa kiroho, yule sponsor, simaanishi unaifikiria wewe. Unakuta kufanikiwa kwake ni kwa sababu ya Urimu na Tumimu ulioko ndani yako. Atapata picha wewe hauoni kisawasawa. Pata picha kwenye hiyo ofisi, Mungu anataka uwe mkurugenzi, alafu mateso yako ni makali, alafu kila siku unatumia hisia zako na hofu yako kuwajaza tu wenye moyo wako. Kumbuka, moyo kuona. Maandiko yanavyosemaga, linda sana moyo wako. Maana yake Mungu anaelewa ndani ya moyo kuna kitu cha kiroho ambacho ni cha tofauti sana, ambacho adui akifanikiwa kushika kwenye umoyo, ndani ya moyo. Na nisikilize, katika eneo la macho, macho yaliyoko ndani ya moyo ni eneo ambalo adui anapenda sana kujenga makao, sababu sio eneo ambalo mara nyingi linashughulikiwa kwenye ukombozi, lakini ndio eneo linalotegemewa sana. Mwambie jirani yako, aha, na kuongezea na hii. Hivi unafikiri tunavyosemaga nimesikia mzigo ndani yangu wa kuomba, ule mzigo ili ukamilike ni lazima macho yawe yameshaona. Nisikilize, kwenye vitu vya kiroho, kwenye vitu vya kiroho kuna roho, kuna kuona roho direct, na kuna kuona roho katika umbo la kitu fulani, na kuna kusense, kuna kuishi. Andika atakusaidia, andika atakusaidia, andika atakusaidia. Nazungumzia macho yaliyoko wapi watumishi? Macho yaliyoko wapi?
Watumishi, nazungumzia macho yaliyoko wapi? Macho yaliyoko wapi? Ndio maana Mungu aligundua siri, akasema hapana. Ndio maana Sauli alipofika mahali akawa tena hamsikii Mungu, ilibidi aende kwa kuhani muonaji ili aone Urimu inasemaje na Timimu, tuseme hivyo, Timimu inatoa mwelekeo gani? Kwa nini ilibidi aende huko? Kwa sababu alikuwa hana uhakika. Ukiona unafika mahali hauna, unakuwa na mashaka na kile ambacho Mungu alikwambia kwa habari ya mwaka 2025, jua kabisa kuna shida kwenye Urimu na Timimu katika eneo la macho yako yaliyoko kwenye moyo. Yanawaingia. Yanawaingia. Na hili ni eneo ambalo alishughulikiwagi sana, lakini ndio eneo ambalo limebeba mwelekeo, kwa sababu ndani ya ile eneo ndio kuna uchaji wa ibada. Ndani ya ile eneo ndio kuna uchaji wa ibada. Nisikilize, Biblia inasema mzee Ibrahim alipoambiwa na Mungu twende huku, akambeba Isaka. Alipombeba Isaka akaenda naye, na alikuwa na wasaidizi, akapanda kwenye ule mlima. Ikafika mahali akawaacha wasaidizi wote. Kwa nini? Moyo wake wa kikuhani na ubaba, taa ilikuwa haiwaki kwa wasaidizi kupanda nao kule juu, na mwelekeo ulikuwa haujamjibu apande na wale wasaidizi. Alipofika kule juu, wacha nikwambie, alipofika kule juu, kilichompa utayari wa kumtoa Isaka si kwa sababu alimuona kondoo wa sadaka. Hapana, kondoo wa sadaka alifichwa ndani ya macho ya kwenye moyo, ila yeye alipotii kwa unyenyekevu, alipomuweka, ndipo kilichokuwa hakionekani akakiona waziwazi. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Narudia tena, narudia tena, narudia tena. Hizi ni siri mimi nataka uwe nayo, mimi napenda uende mbali. Maana kumegea hii siri. Siku zote anayekupa siri anakutakia lililo jema in the mighty name of Jesus Christ. Mzee Ibrahim anatoka na Isaka. Urimu na Timimu hauoni vikifanya kazi yoyote. Kumbuka kwenye Wakorintho tumesemaje? Kinachoonekana ni cha muda mfupi. Mwambie jirani yako, kinachoonekana ni cha muda mfupi, lakini kisichoonekana ni cha muda. Mwambie heshimu watu wewe. Mwambie usiheshimu magari na perfume. Usiheshimu muonekano wa nje. Mmegee, mwambie. Sasa Biblia inasemaje? Mzee Ibrahim amefika. Urimu ikawakataa, nyeusi. Mwanga mweusi. Hao hawafai. Hawa sio wa kuona. Hawa hawatakiwi kuona kilichofichika. Hawa washuke chini, waache, uwasubirie. Waone visivyo onekana. Kuna watu lazima watusubirie chini, tupande wenyewe patakatifu kama tulivyopanda leo na kesho na kesho kutwa, alafu tunaposhuka tunashuka majestically bila haraka, na matokeo ya vile ambavyo havijaonekana lakini vinaenda kuonekana. Ladies and gentlemen, I'm so up today kukuambia kuna vingi visivyoonekana, tutavibeba mafurushi kwa mafurushi kabla hatujafunga hesabu za mwaka huu. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Akapanda mwenyewe.
Anaenda kwenye ibada. Sasa Ibrahimu naye alikuwa na hofu, lakini tukio lolote la kiibada lazima libebe hofu. Tukio lolote linalomhusisha Mungu lazima libebe hofu. Tunapataga ujasiri baada ya ibada, sio kabla ya ibada. Yaani ukishaondoka na matokeo ndio unakuwa na ujasiri. Sababu na huu ndio ujasiri tulio nao. Tumeomba sawa sawa na mapenzi yake, mambo yamebadilika everywhere. I change your results in the mighty name of Jesus. Alafu hizi siku tatu tunapiga siku zilizobakia ili mwaka uishe. Yaani kile nilichotamka humu ndani kinahusisha siku zilizobakia ili mwaka uishe na siku 365 hawataisoma. Mimi sijasema. Haleluya. Ngoja nirudi kwa mzee Ibrahimu. Maandiko ni matamu haya. Wacha nirudi kwa mzee Ibrahimu. Mzee Ibrahimu akapanda. Mungu akamwambia nipe Isaka. Ibrahimu angetumia macho haya ya binadamu angekuwa na mashaka. Akaanza kutumia macho ya roho. Akaenda kwenye macho ya moyo. Kwenye macho ya moyo attachment yake na mtoto wake ni kubwa. Lakini kwenye macho haya akakubali kwa moyo nyenyekevu, alipokuwa na utayari tu wa kumtoa Isaka, kile kilichokuwa hakionekani kikaanza kuonekana kupitia yule kondoo. Alafu ghafla akachukua ile sadaka akamtoa kuwa sadaka ya kuteketeza mbele za Bwana. Yehova akamwambia Ibrahimu, kwa kuwa uliniamini katika visivyoonekana, Ibrahimu, katika kukubariki nitakubariki, katika kukuongeza nitakuongeza. Ndipo akamchukua Ibrahimu akampeleka nje, akamwambia hesabu hizo nyota. Nisikilize, kabla Ibrahimu hajaona nyota, ndani ya moyo wake ulifunguka. Alikuwa akiangalia ni nyoka na nyota zinazoonekana, lakini nyuma yake kuna nini? Visima vya mafuta. Akiangalia anaona nyota, lakini nyuma yake kuna nini? Kuna kabila 12 za Israeli. Akiangalia anaona nyota, lakini nyuma yake kuna nini? Kuna taifa teule. Kandarabashakarapara. Akiangalia anaona nyota, lakini nyuma yake kuna nini? Ya kwamba Ibrahimu apata kuwa na tasa tena, wala mwenye kuharibu mimba. Ibrahimu akiangalia nje anaona nyota, lakini kwa kisichoonekana Ibrahimu anaona nini? Anaona hatua zake zikiinuliwa na Yehova. Ibrahimu kandarabashakarapara, niko hapa kukuambia leo ninafunga ukurasa wa vile vilivyotutesa kwa kuonekana. Ninafungua ukurasa wa maisha yako wa matokeo yasiyoonekana, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, kila mahali. Allow me to speak something for 5 minutes. Huyu Ibrahimu alipanda akiwa mtu wa kawaida, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho hawamuoni Ibrahimu wa kawaida. Kuna watu wametuona kawaida toka Januari, lakini katika ulimwengu wa roho hii kwenye Omega hatutakuwa wa kawaida. Nasema usionekane wa kawaida baada ya leo. Pokea upako wa Omega, usionekane wa kawaida. Ninakataa rabashakarapara. Kuna watu wametuchukulia kawaida, wamefanya maamuzi kwa njia ya kawaida, wametujeruhi kawaida, wametuweka pembeni kawaida, lakini nimetumwa na Yehova. Ndio maana hii ni semina ya ghafla, tumeitangaza toka tu jana, tukasema tuna kitu hapo ndani ya siku tatu. Ni semina ya ghafla hii, maana yake kuna mambo ya ghafla lazima yafanyike. Ninakataa Krismasi ya mwaka huu tukaila kinyonge. Ninakataa mwaka kufunga kinyonge na kukaribisha mwaka mwingine kinyonge. Visivyoonekana vije kwenye njia yako, visivyoonekana Vije kwenye barabara yako. Wacha nikwambie, kuna siku Ibrahimu aliondoka na mfalme mwingine akamchukua mke wake, lakini alimchukulia Ibrahimu ni mtu wa kawaida, lakini usiku alipewa onyo. Ninasema hivi, nitamke kinabii hapa, nitamke kinabii hapa, yoyote aliyechukua cha kwako akaenda akakiweka mahali anapojua. Huyu mfalme alimchukua Sara, lakini Mungu akampa onyo kali, akasema mrudishe, hiyo ni mali ya Ibrahimu. Ibrahimu ana ulinzi usioonekana. Ninatabiri juu yangu na juu yako, kabla mwaka hujamalizika na mwaka tunaoelekea, yoyote aliyebeba vya kwetu wanaenda kurejesha mara saba zaidi. Walichukua nini? Wakaacha giza gani kwenye moyo? I declare ana la mashaka na para, ninatangaza leo, chochote kilichochukuliwa. Kuna watu wanaachia CV yako usiku huu, kuna watu wanaachia nyumba zako usiku huu, kuna watu wanaachia mali zako usiku huu, kuna watu wanaachia mikataba yako usiku huu. Wanapewa onyo la daima. Ninaona marufuku ya daima. I declare marufuku ya daima in the mighty name of Mungu. Akamwambia no, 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 no. Don't touch it. Nasema hivi, kuna watu wanaenda kuachia mikataba yetu, wanaenda kuachilia mali zetu. Ninatoa hili tangazo in the mighty name of Jesus. Ninatoa hili tangazo in the mighty name of Jesus. Who is holding your eyes? Who is holding your eyes? Nani aliyeshikilia macho yako ya kwenye moyo wako? Wanaachia right now in the mighty name of Jesus. In the mighty name of. Wacha tukalipe ada za watoto kabla mwaka hujaisha. Nasema tutalipa ada za watoto kabla mwaka hujaisha. Nasema neno lake alotuambia kabla mwaka hujaisha linaenda kutimia. Lile neno alilolisema, chochote nilichotamka kwenye kila Jumatano ndani ya madhabahu hii, alichotamka Pastor Pera kwenye kila Ijumaa, kwenye kila Jumamosi, kwenye kila Jumapili, kwenye kila siku yoyote aliyosimama, aliyotamka Minister Sia kwenye ibada zote na mikesha yote ya wanawake, na mimi nakuja kusimenti leo ya kwamba chochote kile kilichochukuliwa kile usiku wa leo wanarejesha in the mighty name of Jesus. Wanarejesha in the mighty name of Jesus. Kuna saa walimchukua Ibrahimu, wakafikiri Ibrahimu is a loser. You know that the time our enemies wanatuchukua wakifikiri sisi we are loser. Ninaona watu 12 hapa, ishara ya nyota za alfajiri, walichukuliwa wakawekwa mahali na wengine wanawatumia ili maisha yao yainuke. Lakini ninavyotamka dakika hizi za mwisho, ninaona wanaachiwa hawa watu, wanarejeshewa hawa watu. Wako 12 wanaachiliwa, wasaidiwe, wasaidiwe, wasaidiwe. Naona wanaachiwa, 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 wasaidiwe. Kuna watu wanaachiwa hapa. Kuna mafaili yanapandishwa muda huu, kuna mafaili yanapandishwa muda huu, kuna kazi zinapandishwa muda huu, kuna vitu vinapandishwa muda huu. I declare before I drop this microphone, I declare before I drop this microphone, ninaita makuhani waliocheleweshwa kwa muda mrefu, ninafungua urimu wako. Ninaita wale makuhani waliocheleweshwa na wachawi, na wachawi, na wachawi. Ninaita wale makuhani waliocheleweshwa, waliopigwa shoti kwenye mioyo yao, urimu uliozuiliwa kwenye moyo wao. Something is taking over. Kuna kitu kinafanyika kwenye moyo, kuna tohara inafanyika kwenye moyo. Kuna watu wanne hawa. Hawa ni makuhani waombolezaji hawa. Hawa ni makuhani waombolezaji hawa. Hawa ni makuhani waombolezaji hawa. Hawa ni makuhani, lakini ndani yao kuna roho ya kuomboleza. Wamechelewa, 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 wamechelewa. Huku mkono wangu na kuelekea Kuna mtu Mungu anafanya kitu kwake. Huku mkono wangu unapoelekea, kuna nafsi nne zinaguswa huko. Kuna nafsi nne zinaguswa huko. Kuna nafsi zinaguswa, zinaguswa. Orabashakarabara. Urimu Timimu. Urimu Timimu. Urimu Timimu. Nasikia neno hili, nataka nimuingize kazini. Ndio neno ambalo nalisikia muda huu. Na hawa wahusika hawa, kuna shoti natembea kwenye macho yao, wasaidiwe hawa. Nasikia neno hili, nataka niwaingize kazini, nataka niwaingize kazini. Ushers, be everywhere, be everywhere. This is the power, this is the power. Urimu Timimu, Urimu Timimu. Nasikia neno hili, nataka niwaingize kazini. Kuna mtu mmoja ni mtumishi wa Mungu na ni mwanaume. This is what time. Kuna touch niliipataga mwaka fulani iliyoniingiza kwenye another level ya Urimu na Timimu. Yehova ananiambia nikukabidhi hiki kitabu. Ni saa nikukabidhi hiki kitabu. Kuna kijana mmoja anaguswa hapa. Yehova ananiambia mkabidhi hiki kitabu. Mkabidhi hiki kitabu kwa haraka. Mimi nakuingiza kazini. Mateso yako yanatosha. Aibu yako inatosha. Fedheha yako inatosha. Ninakuingiza kazini. You are My Father, my Lord, my Father. Ili neno la Timimu na Urimu nimekaa nalo toka mwezi wa pili. Kama kulifundisha ningelifundisha mwezi wa pili. Kumbe Mungu alikuwa amelitunza kwa ajili ya Disemba. Kumbe Mungu alikuwa amelitunza kwa ajili ya Disemba. Ili neno nimerabashaka rapara na ramando roboshaka rapara. Na kila mahali nilikoenda kuhubiri mwaka huu, kila nikisikia moyoni kulisema, Mungu ananiambia hapana. Kumbe Mungu alikuwa anasubiria tarehe ya leo nikuingize kazini, nikuingize kazini. Natamka Urimu, natamka Timimu, natamka Urimu, natamka Timimu. Ingia kazini, ingia kazini, ingia kazini, ingia kazini. Kuna watu wa saba hapa, hawa saba Yehova anawapa Urimu. Kuna watu watakuja kwako kukuletea biashara, kukuletea hela za kigeni. Kitakachowaleta kwako ni Urimu, ni Urimu, ni Urimu, ni Urimu na Timimu, ni mwelekeo na taa. I clean your way. Nasafisha njia yako kabla mwaka hujaisha na mwaka ujao. I clean your way. I clean your way. Makuhani walifuatwa. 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 I declare you are a priest. Mashariki ya mbali watakufuata. Hiyo taa ya Urimu na Timimu itawapa mwelekeo. Nasema watakufuata, watakufuata, watakufuata. I declare watakufuata. I declare watakufuata. I declare watakufuata.
I declare wakufuate ulipo. I declare wakufuate ulipo. I declare wakufuate ulipo. Mimi na sign cheki kwa niaba yako. And I sign those check on your behalf. I sign those check on your behalf. I sign the check on your behalf. I sign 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 on your behalf. I sign, I sign, I sign, I sign. I sign it, I sign it. I sign it, I sign it. I declare. Naona nyota 31. Ishara ya mikoa 31 kwenye nchi hii ya Tanzania. Alafu naona jina lako. Jina lako linainuka, linainuka kwenye hizo channel. Jina lako linainuka. I see my name and I see your name. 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 I see your name in the mighty name of Jesus. I see your name in the mighty name of Jesus. Visivyoonekana ni vingi. Hivyo Jehova anaviachilia. Saa ya kutembea kwa vinavyoonekana, it is over. Saa ya watu kutuamuria kwa vinavyoonekana, it is over. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Ushushe, nyosha wa kushoto. Siku zote majira ya matengenezo yakifika, Mungu hutuma mtu. I believe. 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 Ninaona vitu vinazaliwa mahali. Naona uzao wa mapacha, uzao wa kawaida, naona uzao wa mapacha. I see twins. I see twins. I see twins. Ninaona new project zikija kwenye mikono yetu before the end of this year. Ninaona tunaaminika mahali kabla mwaka hujaisha. I'm telling you, na iko ambacho tunaenda kukipata kwa kuaminika. Yani hata tungefanya kazi mwaka mzima tusingekipata. Are you listening to me? Are you listening to me? That is what is going to happen in your life. Well, popote uliko na kunisikiliza, hata kama tungefanya kazi from January up to December, tusingekiona. But this December, by the grace of Almighty, this December, by the grace of Almighty, hayo marupurupu yanaachiliwa. Take it, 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 take it. I say Timimu. I say Ulim. I say Timim. I say Ulim. Urim. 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 Receive that bonus. Receive that bonus. Receive that bonus. Receive that bonus. Mpe Yesu makofi. Wangapi you are telling me, man of God, kesho saa 11 utakuwa hapa. Yehova, wewe ndio mpendo wetu na wewe ndio Mungu wetu, rafiki yetu wa karibu. Pokea heshima, pokea sifa, pokea utukufu. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Amen, amen.